Yes, karibu sana kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili na ni ndani ya muda mwafaka kabisa. Mambo sita ambayo yameonekana katika mechi ya leo ya Lipuli ambaye alikuwa amekaribishwa na Yanga katika uwanja wa Taifa. Namba moja kabisa, game plan ya Lipuli FC ilikuwa ni nzuri, kucheza kwa kujiamini na kushambulia kwa kuwa surprise Yanga. Maana yake waliiheshimu Yanga, tatizo likawa kuishi plani yao. Kipande cha kwanza ama kipindi cha kwanza walicheza hovyo sana, ungeweza kudhani hawakuhitaji alama ya aina yoyote ile. Lakini namba mbili, Yanga walionekana wazi kuhitaji alama tatu toka dakika ya kwanza ambapo walikuwa wanaanza mpira. Hawakuwa na sababu ya kubaki chini wakati mpinzani anakubali kufikika. Game plan yao ilikuwa ya kushambulia, lakini zaidi kupitia kwenye flanks. Ni wazi mshambuliaji wao ana matatizo ya one versus one au one vs two ambaye yani ya akibaki na beki moja au wawili hana ujanja wa kumfikia kipa, kupunguza ama kufanya kitu fulani hivi ambacho kinaweza kikaonekana cha ziada. Ni mtu anayehitaji kulishwa zaidi. Kama wangepita kati, ni dhahiri kabisa wangepoteza mipira mingi sana. Wanapita pembeni kupitia kwa Abdul na wanafaidika pia Yanga. Lakini namba tatu, Lipuli yeye kaja na formation ya 442 ambayo Lipuli 442 yao walikuwa wanasafiri bila kujua wanakokwenda. Hasa kipindi cha kwanza walikuwa na lito sana mobility ambayo ilikuwa haiwapi nguvu hata wao kuweza kupambana kuweza kufika golini. Kwa hiyo litelo yao ilikuwa design fulani hivi inawaangusha. Walidhani namna ya kuwawini Yanga ni kufungua zaidi uwanja na kuswitch mipira kutoka eneo moja kwenda lingine. Sawa, inawezekana ilikuwa plani nzuri, lakini wakiupoteza mpira wanachelewa sana kutengeneza team compaction. Lakini nikiwa namaanisha team compaction ni kuubana uwanja na kujikuta wanaacha mianya mingi ambayo ilikuwa faida kubwa kwa Yanga. Lakini namba nne, Juma Abdul Jafari upande wake na mguu wake wa kulia ndio ulioasisti magoli yote mawili. Ilikuwa ni timing mbovu ya Dida na mabeki wake. Krosi ya kwanza inamaliziwa vyema kabisa na Balama kwa kichwa na kisha goli la pili inaamua mchezo baada ya Morrison kukwamisha mpira wavuni kwa shuti lake kali kabisa la mguu wa kulia. Lakini namba tano, goli la lile ambalo walilipata Lipuli linakuja kupooza sana mchezo. Yanga wanaongeza kujihami zaidi, lakini Lipuli wanashindwa kutumia advantage ya kupata goli na kuongeza pressure kwa Yanga. Mwisho wa siku wanatoka bila alama. Lakini namba sita, Papy Tshishimbi leo alitulia sana kwenye eneo lake, sehemu ya kugonga alifanya hivyo na kuiweka Yanga salama zaidi. Papi ni mchezaji mzuri, lakini sio box midfielder, ni box to box midfielder, na ndiyo maana anajitahidi sana kutulia chini, lakini huwa hawezi, anapenda zaidi kuwepo kila mpira ulipo. Kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri na aliyekuja na mbinu nzuri na kuweza kuziishi ndiye ambaye amepata matokeo. Kona hii leo imempa Juma Abdul kwa kuwa yeye ndo kiwango bora zaidi katika mechi ya leo, ingawaje kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalionekana kama vile malefa hawakuweza kufanya vile ambavyo kazi yao inatakiwa kufanywa, kwa sababu walitumia zaidi sijui nisemeje, lakini pale ambapo mpira ulionekana kwenda golini wao waliweka kona. Sasa utajiuliza ile kona ilikuwepo pale kwa sababu ipi? Hayo ni mambo kadhaa ambayo yameonekana katika mechi ya Yanga versus Lipuli FC. Kipi ambacho wewe unaongeza katika mechi hii? Karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Karibu.